Zakaria Thabit. Shaseti tayari. Zakaria Thabit, heshima yako.
Asante sana, asante sana.
Upo nyumbani.
Ya, niko nyumbani katika viwanja vyangu nyumbani, raha tu.
Kuna watu wanapatamani hapa.
Wanakaribishwa, sisi hatuna baya na mtu. Wanakaribishwa.
Unawaita.
Karibu kwa sababu mpira ni mchezo wa watu wote, sio mtu mmoja. Yaani hakuna anayemiliki mpira. Hasa mpira sio tu ule mchezo, lakini na miundombinu yake yote ni ya watu wote. So sisi tunakaribisha watu. Kama mtu anataka kuja kufurahia mazingira haya ya mpira, anakuja, ni familia ya mpira, ndo vitu hivi kwa ajili ya mpira. Tunafukuzana nao.
Ya mechi ya mwisho Nyankumbu.
No, tulimaliza hapa na Biashara, wao wakamalizia Tanga na Coastal Union. Lakini sasa kabla ya mechi hizo wao walikuwa wanacheza nadhani na Polisi Moshi, alafu sisi tunacheza Dodoma na Dodoma Jiji. Tunafukuzana hivyo. George Mpole wa moto. Tumecheza ile mechi pale half time bila bila. Alafu nadhani kule Polisi tayari wanaongoza, nani kule Dodoma, nani wale Geita wanaongoza, George Mpole kashaweka chuma kule, wanaongoza. Sasa tumeshapungua, tutashinda hii mechi kweli? Unafahamu? Kwa hiyo ilikuwa kwenye pressure kubwa sana. Kwa hiyo tunaipoteza hii nafasi dakika za mwisho namna hii. Lakini of course sasa nikizungumzia hizo moment ndo hiyo wakati sasa unawazia hiyo mechi jinsi inavyokuwa baada ya Ajibu kupata kadi nyekundu. Kwa kweli kila mtu alikuwa na wasiwasi kwa sababu Dodoma wa moto wametukalia kooni half time ile tunapishana, yani wanakuja na kutafuta kwa sababu na wao wanakwepa kushuka daraja. Kwa hiyo wanaitaka mechi kweli kweli. Tunapishana, tunasumbuana, tunasumbuana, afu ndio tumeshapungua. Sasa hii mechi itakuwa ngumu, lakini alhamdulillah tulishinda ile mechi. Tulishinda 2-2 na mechi ya mwisho tukaja tukashinda hapa, tukawashusha Biashara, lakini Geita nao wakatoa sare na Coastal Union kule Tanga, Coastal tukamaliza watatu. So hiyo ni moja wapo moment ambazo huwa nazikumbuka sana.
Kuna moment ambazo ziliwahi kukuumiza kweli kweli kwenye mpira wa miguu?
Ya, nyingi sana, nyingi sana.
Chache kati ya hizo.
Moment kubwa sana iliyowahi kuniumiza hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Tulitolewa na Bahir Dar Kenema ya kutoka Ethiopia. Tulikwenda kwao tufunga 2-1, tukaja hapa tukawafunga 2-1. Bahati nzuri kwetu, nadhani mpaka dakika 10 za kwanza tulishawapiga 2. Yaani mapema tushawapiga 2, kwa sababu hii mechi leo tunapiga 10 hapa. Wakapata nao moja bwana. Alafu ngoma ikasimama kwenye 2-1.
Wakabaki nyuma. Wakarudi nyuma.
Ng'anga ng'anga, piga piga na wewe, piga piga na wewe. Dakika 90 zimeisha. Tunakwenda kwenye penalty. Wanatutoa. Ile mechi iliuma sana. Hizo ni moja kwa moment ambazo ya niliumia sana. Hizo ni hasa hiyo ni moment kubwa sana katika moment ambazo ziliniumiza.
Ndani ya kikosi cha Azam, wewe kama naweza kukuita mlezi, kuna vijana wako, kwa sababu wengine pale ni kama vijana wako. Mchezaji gani unamuona ni msumbufu msumbufu sana?
Sema mchokozi chokozi ni Pasco.
Pascal Msindo.
Pasco mchokozi chokozi sana, mtukutu tukutu yani of course ni it's like a joke of a team. Yani ni anaweza kaenda akamsumbua huyu kidogo akamkorofia huyu, sio yani sio mfujo, yani sio mshari, lakini yule mchokozi chokozi, yani kidogo kaza kamsumbua huyu kidogo, anapenda penda ule usumbufu usumbufu fulani. Ni mtu mwenye vibe yani, unajua ndio ninachomaanisha. So Pasco Msindo.
Ni yupi yani mtu mtulivu, yani mtu wa Mungu sana, yani sema church boy au mtu wa yani mtu
Swalihina, yani unaongelea swalihina sana. Wengi wengi, kija mmoja. Unajua swala la Mungu bwana, Mungu kila mtu ana namna yake ya kumwabudu kwa hiyo
Lakini kuna mwingine ukisema hadi huyu ameenda kuswali leo kuna changamoto.
sasa hiyo huwezi kupima kwa sababu kuswali, unajua mtu si lazima aende msikitini. Watu wanaweza kuswali huko ndani.
Lakini kuna wale ukiwaona tu unajua huyu bwana mtu wa Mungu huyu bwana.
Kwa hiyo hiyo siwezi kuisema sana, ila nasema kuna wale wapole, yani kuna wale wapole ambao yani unaona sio yani sio mchokozi.
Pole lakini fuata maelekezo.
Mtu kama Sadio Kanouté, Kanouté mpole sana, Dudu mpole sana,
Ila anasemekana na hasira sana Kanouté.
lakini huwezi kumuona yani Kanouté unapomwona uwanjani ni tofauti na unakutana naye. Kanouté ni mtu mmoja mpole sana, yani ni mtu ambaye yani ni mpole mno, hata kuongea kwake ni shida, sio kwa kiburi, lakini kwa upole. Ni mpole sana, mpole sana Kanouté, tofauti kabisa na unapomuona uwanjani.
The animal you see on the pitch ni tofauti kabisa na akiwa katika mazingira ya kawaida hivi, tofauti kabisa.
Na akiwa kwenye real life situation. Ukiondoka leo ndani ya hiki kikosi, kipi unaweza kukikumbuka zaidi ndani ya Azam FC?
Match day moments. Unajua ile siku ya mechi, yani matukio ya kwenye mechi, namna mechi inavyokuendesha na kuchukua, hicho ndio kitu ambacho nitakuwa nakikosa sana, kwa sababu nimekuwa karibu sana na mechi na unajua na kuanzia kwenye pre-match meeting naingia na yani mazoezini niko inapoandaliwa mechi naona na kila kitu mpaka mechi inakuja kuchezwa nipo. Sasa hizo moment kama nitakuwa mbali nazo ndio nitakuwa nazikumbuka. Da, Azam inacheza leo da. Kwa kama enzi zangu na mimi sasa hivi nilikuwa sehemu fulani. Labda leo tulikuwa kwenye pre-match meeting au muda huu ndo tunajiandaa kwenda kwenye uwanjani au muda huu labda tunakumbusha wachezaji hiki, vitu kama hivyo ya. Ndio nitakuwa navikumbuka sana.
Nje ya mpira wa miguu, Babu Zaka anapenda nini?
Mimi hata sijui napenda nini. Napenda muziki, sijui.
Muziki gani? Bongo Flava, rumba, amapiano?
Mimi napenda muziki tu. Mimi napenda tu muziki wowote ule.
Yaani we goma likipigwa tu
Wowote ule. Yaani mimi muziki tu, yaani muziki wowote ule. Unajua mimi sinywi pombe.
unaungana.
Mimi sivuti. Sifanyi chochote. Lakini nalewa muziki.
Kisikiliza.
Yaani mimi hata kama tumeenda kwenye sherehe, ukishapigwa muziki tu tunakuwa kama nimeshalewa yani. Yaani naweza nikaanza kucheza cheza kucheza kwenye sijui vurugu vurugu tu yani hivyo yani na uchizi fulani hivyo muziki. Ni muziki ndio napenda penda sana.
Wewe unapenda chakula gani?
Ugali.
Ugali.
Napenda ugali sana. Napenda ugali sana. Napenda ugali. Iwepo na mboga yoyote ya majani lakini sio kabichi.
Kwa nini sio?
Sijui. Zaidi kama kisamvu hivi na kisamvu chenyewe kama cha jana hivi. Si unakijua kile cha nazi kile. Cha jana kile napenda sana. Of course na mlenda fulani hivi, na mlenda fulani ambao Dar es Salaam huko watu hawajui. Sisi watu wa bara tunajua kidogo. Kuna mlenda fulani tu swalo.
Ah, Tabora hiyo.
Unajua ule? Sasa ule na ntwili. Unajua ile? Ah, ule mnyama eh.
Karanga fulani hivi.
Sasa ule ndio wenyewe ule ukipiga ile ntwili imekaa yani ile nswalo ukiipa inakatika ile. Au kuna kitu kingine kiitwa nsansa, hatari sana. Vile vitu ndio mimi napenda vile.
Au sio? Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.